Ibada ni kitu muhimu sana, na kisipojulikana vizuri kinaweza kikawa ni fujo. Lakini ibada, Biblia inataja kwamba ni kitu muhimu. Haleluya. Nasema tena haleluya. Mwambie jirani yako tunajifunza kuhusu ibada. Sema tena kuhusu ibada. Haleluya. Nilisema ibada ina mambo matatu. Nilizungumza ibada ni heshima. Sema wote ibada ni heshima. Sijasikia mtu akisema maneno haya. Nilisema ibada ina mambo matatu. Jambo la kwanza, ibada ni heshima, ni utii. Sema tena ibada ni utii. Lakini jambo la tatu, ibada ni unyenyekevu. Sema ibada ni unyenyekevu. Kuogopa ni hali ya kutetemeka, ni hali ya kuheshimu, ni hali ya kutii. Sema tena ibada ni hali ya kutetemeka, ni hali ya kuogopa, ni hali ya kuhofu, ni hali ya unyenyekevu, ambayo unyenyekevu wenyewe au hofu yenyewe, hatumwogopi mwanadamu, tunaogopa Mungu. Tunatamani libarikiwe sana. Sasa leo nitaka niendelee kidogo. Ijumaa wakati nikiwa nafundisha nilieleza yafuatayo. Nilisema ibada inamhusu mtu binafsi. Ibada ni jambo la kibinafsi. Ibada ni jambo la kibinafsi. Tukamwangalia Ibrahimu wakati Mungu anamwambia akamfanyie Mungu ibada na kumtolea Mungu sadaka ya Isaka. Biblia inasema hakumshirikisha mke wake na hata wajakazi wake hakuwaambia nini kinaenda kufanyika. Sema amina kabisa. Jina la Bwana libarikiwe sana. Leo nataka tuanze kitabu cha Mwanzo 24:52. Mtu aliposikia matendo makuu ya Mungu, aliposikia Mungu aliyoyafanya, Biblia inasema akainama hata nchi akasujudu. Alafu akafanyaje?
Amen. Anasema akainama hata nchi mbele za Bwana.
Ndiyo.
Kisha huyo mtumishi akatoa vyombo vya fedha
Hakuinama tu, alionyesha unyenyekevu wake binafsi mbele za Mungu, lakini baadaye akatoa vyombo vyake vya fedha kama sadaka.
na
Unaweza ukashangaa wengine wanaabudu na wewe ukalemewa na mambo. Unaweza ukalemewa na usingizi, ukalemewa na mawazo. Na kwa bahati mbaya sana, kanisa huwa linawaona wanaolala usingizi, ila kuna watu huwa wanalemewa na mawazo. Yaani ndani ya ibada wanaondolewa kwenye ibada. Sema amina kanisa.
Amen.
Unamwona mtu ibada inaendelea, lakini akili yake iko hapa. Amelemewa na mawazo ya nyumbani, amelemewa na changamoto ambazo zinampa kutafakari na kufikiri na kufikiri. Na mwisho wa siku anajikuta amekaa masaa mawili kanisani, anaondoka akiwa hajapata chochote.
Amen. Amina.
Biblia inamtaja Eutiko wakati ibada inaendelea,
Amen.
wakiwa wanamwabudu Mungu, wanamega mkate, Paulo anafululiza kuongea, na ilikuwa asubuhi yake Paulo aondoke kwenye mji ule. Kwa hiyo alikuwa na agano na wanafunzi akihubiri na kufundisha. Mtu mmoja jina lake Eutiko, Biblia inasema ya kwamba akapitiwa na usingizi.
Amina.
Haleluya.
Amen.
Wakati wa ibada, wakati wa jamani wa ibada, huyo mtu akalala.
Wa ibada. Amen.
Sasa nimesema ibada ni unyenyekevu, ni utii.
Amina.
Maana yake ibada ni kutiisha fahamu zetu zipate kumtii Kristo.
Amen.
Ndio maana kitabu cha Wakorintho wa pili ile 10:3 inasema mkitiisha kila fikra ipate kumtii Kristo, mkiangusha kila ngome na kila mawazo mabaya.
Amina. Yes. Amen. Amina. Ndio.
Sema amina kanisa.
Amina. Amina.
Haleluya kanisa. Maana yake kuabudu ni kutiisha.
Amen. Ndio.
Ngoja nikuonyeshe kitu cha kiroho.
Yes.
Tukisema utii, si tu kuja kanisani kuwahi, hata kuwa hapa kulazimisha akili yako imtii Kristo, kulazimisha ufahamu wako umtii Kristo, kulazimisha masikio yako yamsikilize Mungu ni ibada.
Amen. Ndio. Amina. Amen. Amina.
Kwa sababu usipokuja ukija kanisani, usipokubali kutiisha fahamu zako, kutiisha fikra zako, kutiisha ufahamu wako, shetani atakutumia kukosa utii kwenye nyumba ya ibada.
Ndio. Amen. Ndio. Amen.
Kuwa tayari kutiisha kila fikra na kila elimu ijiinuaye juu ya elimu ya Kristo, mkiangusha kila mawazo na kila elimu inayojiinua juu ya Kristo, mkiteka nyara, sio mkiteka nyara kila fikra, anasema ipate kumtii nani?
Amen.
Kristo.
Kila fikra tuseme wote ipate kumtii Kristo.
Ipate kumtii Kristo.
Na ndio binafsi, kwa sababu unaweza ukashangaa kuna mtu yupo chechi amekaa hapa na abudu, lakini fikra zake zimetekwa tayari.
Amen. Amen.
Yuko hapa lakini yuko nyumbani.
Amen.
Fikra zake zinampeleka Dar es Salaam, fikra zake zinampeleka nyumbani, fikra zake zinampeleka kwenye biashara.
Ndio. Ndio. Amina.
Haleluya. Ni muhimu wakati wa ibada kutiisha fikra, kusahau yaliyopita. Sema amina kanisa.